La kwanza ni washukuru sana wakuu wa taasisi. Eneo hili la Nala Industrial Park lina ukubwa wa ekari 2285. Kwenye ekari 2285 vimetengwa maeneo ya viwanda 143. Samahani, 127. Kulikuwa na takwimu hizo za mwanzo kifikiri zimefanywa maboresho baada pia kupata maeneo ya kuchimba visima tuweze kuwa na maji mengi. Kwa hiyo baadhi ya viwanja tumeviua kwa ajili ya kudrill hivyo visima. Kwa hiyo kwa sasa tuna viwanja 127. Wako wadau wengi wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye eneo hili na baadhi wameshanunua maeneo tayari. Niendelee kuhamasisha wengine waje wanunue maeneo kwenye ukanda huu wa viwanda. Sasa miongoni mwao ni wenzetu wa Intracom ambao tayari wamejenga kiwanda hicho, kimeshaanza uzalishaji na ujenzi wa jengo la utawala, maabara na maeneo mengine pia yapo kwenye hatua za ukamilishaji na baadhi yameanza pia kufanyiwa majaribio na anaanza kufanya kazi. Huwezi kuwa na eneo la ukanda wa viwanda usiliwezeshe kimiundombinu ya urahisi wa kufanya biashara, lakini pia kufanya kazi ya uzalishaji. Kwa tulikuwa na changamoto nyingi, moja ikiwemo ya barabara. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa barabara ya kilomita 4.7 ya kiwango cha lami kuanzia barabara kuu inayokwenda Singida kuja kwenye ukanda wa viwanda. Hebu tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Barabara hiyo itahudumia viwanda, lakini pia itahudumia wananchi wa Nala na wengine wanaokuja kutoa huduma kwenye eneo hili. Ilikuwa ni changamoto ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuitanzua. Mkandarasi yuko site na kabla sijafika hapa nimepita kukagua. Ninawashukuru sana watu wa Nyanza, kampuni ya ujenzi ya Nyanza ya barabara. Mkandarasi huyu kasi yake kwenye eneo hili inaturidhisha sana. Imani yangu kama ambavyo tumeelekezana kwenye ziara zetu, atafanya kazi hiyo usiku na mchana, barabara ikamilike haraka inavyowezekana, ili kusudi mitambo inayokuja huku, lakini magari yanayoleta wafanyakazi na inayotoa mbolea ambayo imezalishwa kwenda kwenye maeneo mengine ya masoko iweze kusafirishwa kwa ufanisi. Niwashukuru sana wenzetu wa TANESCO. Ninafahamu mna bajeti yenu ya mwaka. Ninafahamu umeme ulikuwa ukipita hapa kwenye eneo la mradi, lakini tukasema kwa kuwa kituo kinajengwa hapa lazima miundombinu hiyo muisogeze. Mmeisogeza kwa muda mfupi kwa gharama zenu, tuwapigie makofi, tunawashukuru sana. Liko moja ambalo limeombwa hapa, lakini kwa bahati niwahakikishie tayari maelekezo ya serikali yametolewa. Sio tu nguzo zisogezwe, lakini huwezi kuwa na kituo cha polisi ambacho kimeitwa kwa hizo mbwembwe za class C lakini modified au modernized, alafu tuna changamoto ya umeme mdogo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumeafikiana pia hapa waletewe transformer, na ninajulisha kwamba ndani ya wiki moja ijayo transformer hiyo itakuwa imefungwa hapa, na kwa hiyo kazi za kutekeleza mradi zitafanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo la umeme niwahakikishie ni changamoto ambayo inakwisha katika muda mfupi ujao. Tuko na changamoto ya maji. Sasa kwenye hii nilipewa maelezo mengi ya kitaalamu, na mimi nimesema maelezo hayo nimeyapokea. Ninafahamu kuna mambo ya utafiti, kuna mambo ya ufungua visima, kuna mambo sijui ya kupima ubora wa maji, kuna mambo ya kupima ubora wa matumizi wa hayo maji na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa madhumuni ya ujenzi wa kituo hichi, kama ambavyo tumekubaliana kwenye kikosi kazi, tuwezeshe upatikanaji wa maji kwenye eneo la mradi kwa kuanzia angalau kwa kuleta water bowser likae hapa muda wote maji yanapohitajika yaweze kupatikana, ujenzi uende kwa kasi. Nitaomba wenzetu wa kiwanda cha Intracom kama tuna matenki ya kuweza kuhifadhia maji hata yale mobile, basi tuweze kuyasogeza hapa, wakileta yale maboza yakija yaweze kufaulisha maji kwenye matenki, kazi iweze kuendelea. Lakini hilo likishindikana, mbinu ziko nyingi. Wengi hapa nyinyi ni wajenzi, mara zingine unajenga tu kaeneo ka square kama kamita ngapi hivi kwa matofali, tunachapia kwa simenti, sio kwa simenti kali, unapata eneo pale la kutunza maji, basi boza likija linaweka maji hapo, ujenzi unaweza kuendelea. Ni mtazamo wangu ya kwamba tunaweza kuwa na maarifa mengi, utashi ukituongoza ya kuweza kuweka namna ya kuyatunza maji kama haya bomba atakuwa hajafika, Na kisima pengine hatuwezi kudrill, lakini kwa kuanzia kwa utaratibu kama huo tukawa na maji ya kuwezesha ujenzi. Lakini nisingependa kusikia ya kwamba ujenzi unakwama kwa changamoto ya maji. Hiyo ni changamoto ndogo kabisa ukizingatia kiwango cha ufadhili tunaopewa sisi kwenye serikali kwenye mradi huu. Sisi la maji na tuna mamlaka ya maji hapa kwa maana ya DUWASA alipasi kutushinda. Kwa hiyo nitoe rai, lakini pia nitakuwa nafuatilia mwenyewe kuona ya kwamba hili jambo tunalifanikisha kwa wakati na mradi huu usichelewe. Lakini kwa hisani yao na kwa kuelewa na kwa kuwa tuliwaomba na kuwabembeleza, wakaridhia kutujengea hichi kituo, hata kama si kutokana na faida yao, pengine ni kutokana na utaji wa uwekezaji hapa. Hebu tuwapige makofi mengi sana. Bwana Nazair, najua wewe umemwomba baba mzee Adrian na najua umemshawishi kwa umefanya kazi hiyo kwa niaba yetu sisi wananchi wa Dodoma. Nachukua nafasi hii binafsi na hadharani kukushukuru sana kwa jambo hili ulilofanya lilo jema, na Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa mchango unaotoa kwenye jeshi letu la polisi kuhakikisha usalama wa eneo hili. Na kama ulivyoongea mwenyewe, wewe umeanzisha mwendo. Hichi kituo sio cha Itracom, ni kituo cha jeshi la polisi, ni kituo cha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo dogo ambalo sijalifurahia hapa ni ukweli wa kwamba tunakwenda kwenye hatua ya makabidhiano, tumeona michoro mizuri, lakini sijapewa taarifa ya kibali cha ujenzi kwenye eneo hili. Sasa hii mkurugenzi, niombe mkurugenzi wa halmashauri, kwa niaba ya mkurugenzi tuombe. Sijafahamu ugumu ni nini, maana hili ni sisi kwenye serikali. Sasa ndani ya wiki moja hawa watu wapewe kibali, ujenzi huo uanze. Lakini Bwana Nazair, sisi serikali tushafika hapa, mchoro tushauona na ile structural design tulishawakabidhi. Tena ni kuondoa ile hofu tu, ni kuondoa ile hofu ya kwamba hiyo class C modified modernized haina mabadiliko yoyote kwa yale makubaliano ya msingi. Mtapata nafasi mtaangalia hiyo michoro, lakini nimewahoja hapa wenzangu na nahakikishia kwamba ni vile vile tulivyokuwa tumeongea mwanzo, hatujaweka hiyo tamaa ya kutaka vitu vingine vipya kwenye jambo hili. Kwa hiyo mchoro ule uko intact, ujenzi unaweza ukaanza, hicho kibali chako kitafuata nyuma. Lakini kama watu wana seti msingi kesho waje muwasimamie wa seti msingi, ujenzi ufanye nini? Uanze. Kibali, mkataba ni masuala ya makubaliano, na makubaliano kwenye sheria tunasema inaanza na consent of the minds. Mnakubaliana kwenye akili, tunataka kufanya hichi na tumezuia kifanyike. Nyinyi ni sehemu ya kamati ya kuwezesha hili jambo. Kwa hiyo hizi paperwork zisije zikatuweka hapa miezi mingine miwili mbele tunazungumzia mambo ya nini? Ya makaratasi. Kwa hiyo ujenzi uanze mara moja, kama kuna kitu cha mkwamo tuambiane, lakini mimi ningetamani kuona Jumatatu hapa ujenzi unafanya nini? Unaanza. Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba ndani ya wiki moja kibali kitakuwa kimetolewa, lakini pia ujenzi utakuwa umeanza.
Ndiyo, Itracom tayari sisi tumejenga kiwanda na tunaendelea kujenga na tunaendelea kupanua, na inafahamika kwamba sisi ndio wadau wa kujenga kituo hiki, na nimshukuru Mheshimiwa DC kwamba kwenye vikao ambavyo tumekuwa tukifanya aliona ni vyema akaunde na kamati au timu ya wataalamu kwa kuweza kuelewa kituo kitakuwa ni kituo cha aina gani, kitakuwa kimejenga wapi, na kuweza kuseti kila kitu ili huu ujenzi uweze kuanza na kufanyika kwa muda ambao ni mfupi uwezekanao. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 4, kwa hiyo tunaanza tayari mwezi Mei, na tunajaribu kufanya haraka ili kiwanda hiki ifikapo mwezi Septemba tuwe tumemaliza ujenzi. Na hiki kituo ni vizuri kiwe kimekamilika wakati huo, lakini sasa tuangalie kuanzia leo mpaka mwezi Septemba tumebaki na miezi mingapi? Tuna miezi kidogo, lakini tutaweza kadiri tutakavyo, tutajaribu kadri tutakavyoweza, tuone tutakuwa tumefikia hatua gani, lakini nia yetu ni kwamba hiki kituo kiweze kujengwa kwa muda mfupi uwezekanao. Na nikumbushe hapa, lakini pia nikumbushe kwamba hiki sio kituo cha Itracom Fertilizers, bali ni kituo cha wananchi, na eneo hili ni eneo la viwanda. Tuna imani kwamba kutakuwa hata na viwanda vingine ambavyo vitakavyokuja. Kwa hiyo sisi kama Itracom tutafanya sehemu yetu kama vile makubaliano yalivyo, alafu huko mbeleni Wengine tutasaidiana kwa sababu hata tukianza sasa, nina imani hili eneo lishakuwa la viwanda, kutakuwa na maboresho mengine ambayo yataendelea kufanyika.